Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo duniani. Karibu katika Dunia Duara ikikuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Msomaji ni mimi Joel Mbumi, ikiwa ni Novemba 17, 2021, nikukaribishe. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameshiriki mkutano wa jukwaa la majadiliano ya kiuchumi unaojadili masuala mbalimbali ikiwemo mwelekeo mpya wa kiuchumi mara baada ya athari za Uviko 19 pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Makamu wa Rais ameshiriki kama mtoa mada katika mjadala unaohusu juhudi za pamoja za kuijenga upya jamii baada ya Uviko 19 kwa kuepuka hatari ya kuongezeka kwa matabaka baina ya masikini na matajiri. Akizungumza katika mjadala huo, Makamu wa Rais amesema ipo haja ya mataifa yaliyoendelea kutoa msaada wa haraka katika mapambano dhidi ya Uviko 19 pamoja na ufufuaji uchumi kwa mataifa yanayoendelea hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Amesema katika mapambano dhidi ya Uviko 19, nchi za Afrika, Tanzania ikiwemo, zimepitia changamoto kubwa ikiwemo kuelemewa kwa mfumo wa utoaji huduma za afya kutokana na kutokuwepo kwa miundombinu na vifaa vya kutosha vya kupambana na janga hilo, huku pia likiacha madhara kwa familia kupoteza wapendwa wao waliowategemea, hivyo kuingiza familia nyingi katika umasikini. Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais amesema mataifa yaliyoendelea ni vyema kushirikiana na mataifa ya Afrika katika tafiti za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuhamishia baadhi ya viwanda ikiwemo vya chanjo katika mataifa ya Afrika ili kutoa fursa ya Waafrika kujifunza na kupata maarifa katika utengenezaji wa chanjo hizo. Mkutano wa Bloomberg unaofanyika nchini Singapore unawakutanisha viongozi wakuu wa serikali, wakuu wa makampuni na taasisi, wafanyabiashara wakubwa, wasomi kutoka sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kujadili namna ya kujenga uchumi endelevu na stahimilivu na kuhamasisha juhudi za pamoja za kupambana na Uviko 19 pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekiri kuwepo kwa uhaba wa maji hususan katika mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam, huku akieleza mabadiliko ya tabia ya nchi na kukithiri kwa shughuli za kibinadamu kando kando mwa vyanzo vya maji vimechangia kwa asilimia kubwa uhaba wa maji huo. Taarifa ya Happiness Mremi kutoka pale mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza kuondolewa watu wanaofanya uharibifu kwenye vyanzo vya maji ili kunusuru mto Ruvu kutokana na kina cha maji katika mto huo kupungua, huku mto huo kuwa chanzo kikuu cha maji kwa mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Waziri Aweso amefika katika mto Ruvu mkoani hapa na kujionea hali ya uharibifu. Aidha, Waziri Aweso amekuta wananchi wa kijiji cha Kibangire wilaya Morogoro wameziba mto huo kwa magogo ili waweze kufanya shughuli za uchimbaji madini, ambapo wamekemea vitendo hivyo huku akitoa maagizo kwa viongozi wa ngazi ya mkoa mpaka vitongoji.
Pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini ukweli kwamba shughuli za kibinadamu moja ya changamoto zinazoathiri kina cha maji. Tumeona pale eneo la Kibungo shughuli za madini wamefikia hatua hadi kuyaziba kabisa maji ili waweze kuyatumia yale maji. Flowing ile ikiingia inaenda kusaidia wame. Lakini eneo lingine tumekuja hapa Dutumi ambapo ndio mto ambao unaochangia katika mto Ruvu. Tumeona kabisa makundi mengi ya wafugaji, ng'ombe wengi. Kwa hiyo wale hatujakataa maji yatumike kwa mifugo na hata kwa kilimo. Nasisitiza kwa watu wetu wa bonde, operation hii ambayo tunataka kuifanya iwe shirikishi. Tukisema tufanye operation wetu wenyewe tutashindwa. Serikali hii ina ngazi ya vijiji, ina ngazi ya kata, ina ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Tushirikishe viongozi wa maeneo husika.
Mkuu wa wilaya Morogoro Albert Msando amesema kamati ya ulinzi wilaya itahakikisha inafanya juhudi kutokomeza vitendo hivyo ili kunusuru mto huo.
Kuanzia kesho tunaanza operation. Ni operation ambayo pamoja na kupewa tahadhari kwamba tuhakikishe kwamba haileti taharuki, lakini ni operation ambayo inaenda kuleta matokeo.
Mnaweza mkakata siku 3 au siku 4 hamjapata maji au wiki nzima hamjapata maji. Maji imekuwa ni shida, yani imekuwa ni kero kwa kila mtu.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Happiness Mremi kutoka hapo Morogoro. Na sasa turejee hapa mkoani Dar es Salaam ambapo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi ametangaza siku 3 kuanzia Alhamisi ya Novemba 18 za kufunga na kuomba kwa ajili ya ukosefu wa mvua na kuongezeka kwa jua. Taarifa ya mwanahabari wetu Shakila Mtambo inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi amesema hali ya upatikanaji wa mvua imekuwa ngumu, jambo linalopelekea hali ngumu ya upatikanaji wa chakula. Hivyo ni vyema kumrudia Mungu na kufanya maombi kama mafundisho yanavyosema.
Hali ya ukosekanaji wa mvua imekuwa ngumu sana, hali inayopelekea wasiwasi na hofu kubwa katika makulima mbalimbali na upatikanaji wa chakula nchini. Sisi kwa mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kunapotokea ukame au ukosekanaji wa mvua tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tufanye namna kunyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kwa wingi.
Aidha, Mufti huyo amewasihi mashehe wa mkoa, wilaya pamoja na waumini wote wa dini ya Kiislamu kufunga kwa siku 3 pamoja na kufanya maombi ili kupata mvua.
Katika maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuonesha umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kizito na kigumu kama hiki ambacho mvua zimekatika, jua limekuwa kali. Hivyo nachukua fursa hii kuwaomba mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madarisi na Waislamu wote kwa ujumla kufanya maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunyeshelezee mvua ya kheri. Na pia ninawaomba kuwahimiza Waislamu na watu wote kwa ujumla kuacha mambo machafu ambayo ndio sababu ya kuzuiliwa mvua, kuacha dhulma na kurejea haraka haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia na kwa kufanya wingi wa kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake. Na haya ni vizuri yafanyike baada ya kufunga siku 3. Hivyo tunatangaza kwamba tufunge siku 3 kuanzia kesho siku ya Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, kisha baada ya hapo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya siku hizi zote za kufunga tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua ya kheri isiyokuwa na hilaki, isiyokuwa na maafa.
Kwa upande wao, waumini wa dini ya Kiislamu wameunga mkono hatua hiyo na kusema kuwa ni vyema kumrejea Mungu pale tunapopatwa na matatizo, hivyo swala la kufunga na kuomba ni sahihi.
Sisi kama wanajamii, kwa kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwanza hii tunashukuru kwa tamko la kiongozi mkuu wa dini kutuhimiza wananchi kufunga kwa siku 3, na pia katika wakati wa kufunga pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ukame, kutokana na hali ya joto. Kila mtu ni shahidi wa kuwa joto ni kali mno. Kwa hiyo ni vizuri, ni vyema kwenye kauli hii ya Mheshimiwa Mufti amekuja kutukumbusha jambo muhimu, na hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wakifanya wazee wetu na watu wema wanafanya hivi wanapoona hali si ya kawaida. Kama ukame unaotokea, hali ya joto namna hii, ni vizuri wakamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunampongeza Mheshimiwa Mufti, lakini pia tunaomba wananchi wengine, Watanzania wengine, kufunga ni jambo muhimu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu. Lakini jambo la maovu, maovu kweli yameenea, na vile vile ni vyema tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametukumbusha. Ni vyema kama wanajamii, kama wazazi, kama walezi, tuwe na ule utamaduni wa kuwakumbusha vijana wetu tunawalea waelekee kwenye maadili mema, na hapo ndio tutapata baraka na mvua zitakuwa nyingi katika nchi na miji yetu inshallah.
Ndugu wananchi na ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hali ya joto ni kweli ni kali, hali ya mazingira ya nchi yamebadilika, ukame. Kwa hiyo inabidi tumrudie Mwenyezi Mungu, Tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee mvua iwe ya heri wala isiwe ya shari. Inshallah Mwenyezi Mungu atutilie heri.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Hamad Chande ametoa wito kwa mabalozi wa mazingira nchini kuhakikisha wanasaidia kudhibiti uharibifu wa mazingira ili vizazi vijavyo viweze kukuta nchi ikiwa na mazingira mazuri. Tupate taarifa kamili.
Chande ametoa wito huo wakati akifungua warsha kwa mabalozi hao ikilenga utekelezaji wa kampeni kabambe ya hifadhi na usafi wa mazingira inayofanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa serikali imewaamini na kuwapa ubalozi ili waisaidie jamii kuweza kuishi kwa amani bila ya taharuki inayosababishwa na uharibifu wa mazingira.
Lazima wa utunzaji wa mazingira. Yaani hili swala liwe ni swala la wajibu, lisiwe ni swala la hiari. Ni wajibu kwetu.
Naibu waziri huyo amesema uharibifu wa mazingira ni sawa na dhuluma kwa vizazi vijavyo kwa kuwa vitakabiliwa na athari zinazosababishwa na uharibifu ambao haukufanya, huku akieleza hivi karibuni akiwa kwenye ziara mikoani ameshuhudia karibu 60% mpaka 70% ya ardhi zimeharibiwa na kuwaasa mabalozi hao wasaidie.
Tusiende tukafika mahali tukawadhulumu watoto wetu ambao hawajazaliwa. Ni dhulma kubwa sana. Bora udhulumu mtu ambaye yupo karibu na wewe.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi hilo limekamata silaha aina ya bastola iliyokuwa ikitumiwa na wahalifu waliokuwa wakirushiana risasi na polisi katika eneo la Kinyerezi.
Baada ya watuhumiwa kubaini wanafuatiliwa na karibu wanakamatwa na polisi, walianza kurusha risasi ovyo dhidi ya askari polisi. Polisi wakajihami, na katika mazingira yale mtuhumiwa aliyekuwa pia anawaongoza polisi kwenye kundi hilo alijaribu kutoroka chini ya ulinzi. Mtuhumiwa huyo alijulikana kwa jina la John Pasco Mpinga au maarufu kama Masai. Huyu inadaiwa kati ya mwaka 2014 na 15 alikuwa pia akituhumiwa na makosa kama haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini kupatikana na silaha katika mkoa wa Arusha. Mtuhumiwa huyu John Mpinga maarufu kama Masai alijeruhiwa kwa risasi mguuni wakati akijaribu kutoroka baada ya kuwa amewaonyesha wenzake. Baadaye alikimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya akapoteza maisha. Eneo la tukio ilipatikana bastola moja aina ya Browning kaliba 99 mm yenye namba za usajili A72 4361, lakini registration namba za bunduki hiyo pia zikiwa ni namba 00 11 11 29 2, ambayo pia ilikutwa ikiwa na risasi kadhaa. Eneo la tukio yalipatikana pia maganda ya bastola matatu, lakini pia maganda mengine 8 ya bunduki aina ya AK, maganda mengine 8 ya bunduki aina ya AK-47. Wahalifu ambao walikuwa kwenye njama hizi za kufanya tukio maeneo ya Ukonga wakiwa pamoja na huyu ambaye tayari alijeruhiwa kwa risasi mguuni na baadaye akapoteza maisha, na ikapatikana bastola ambayo nimeitaja, wanaendelea kusakwa kwa nguvu zote na watakamatwa Na wataingizwa kwenye mifumo ya kisheria ili haki matukio walioyatenda iweze kutendeka.
Chama cha Wananchi CUF kimeitisha kikao na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuja na maadhimio mbalimbali baada ya uchambuzi na tathmini walizozifanya. Mwanahabari wetu Joan Mtawa ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na Mlimani TV, Mkanza amesema baada ya tathmini na uchambuzi waliofanya, chama cha vijana CUF Taifa wameamua kutoka na maadhimio kadhaa ikiwemo chama cha vijana CUF kulinda heshima ya viongozi wao.
Wa vijana tuna mambo machache tu. Jambo la kwanza ni kuunga mkono maamuzi ya chama mama yaliyotolewa na chama chetu katika masiku machache yaliyopita. Na hili kwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF, kuna mambo mawili anatakiwa ayatambue. Kuna mgogoro unakuwa mgogoro wa chama na kuna mgogoro wa mtu na chama. Sasa ukiwa ni mgogoro wa chama, maana yake unazungumzia maslahi ya chama. Ukiwa mgogoro wa mtu na chama, maana yake unazungumzia maslahi ya mtu na chama.
Aidha, mwenyekiti wa vijana CUF Dar es Salaam, Ibrahim Mohamed amesema wao kama vijana wa CUF wako tayari kuunga mkono maamuzi yote yatakayotolewa na chama chao.
Sisi kama vijana hatuwezi kuyumbishwa na maslahi binafsi. Tunachoangalia ni na mustakabali mzima wa chama. Lakini na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea kusisitiza kwamba chama kiache kulemba. Kuna watu hawatakiwi kulembewa. Leo watu wanasema wanakataa.
Kwa upande mwingine, Ibrahim Mohamed ameongeza kwa kusema kuwa wataiheshimu katiba na kuifuata katiba ya chama chao vile inavyotakiwa na kulalamika endapo kutotendewa sawa kulingana na sheria ya katiba hiyo.
Yetu inasema ukifanyiwa maamuzi yoyote kwenye chama, ukihisi sio halali, kuna ngazi inayokutaka wewe uende kufanya nini? Kulalamika. Sasa kwa mujibu wa katiba ya chama, maamuzi yamekwisha tolewa na baraza la kuwaondoa wanachama, na wao wanahisi sio maamuzi halali, maana maamuzi hayo ni batili. Katiba inasema kama maamuzi batili, ndani ya siku 14 unatakiwa ukate rufaa kwenye mkutano mkuu.
John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kuelekea tamasha kubwa la kikundi cha Malkia siku ya Jumamosi katika ukumbi wa PTA Sabasaba jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Malkia Group Charity Mwakalonge amewataka wanawake kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuja kupata elimu inayohusiana vikundi kutoka kwao Malkia ambao wamesajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania, na lengo lao ni kuwasaidia wanawake kupitia elimu ya fedha na uwekaji akiba.
La kuwasaidia wanawake wengine kupitia elimu ya fedha, yaani uwekaji wa akiba na pia uwekezaji kwa maendeleo yao wenyewe pamoja na familia zao. Kwa sasa wajumbe wa Malkia Group wapo 34 na mzunguko wetu wa fedha unafikia zaidi ya milioni 250 kwa mwaka. Hii imetokana na kikundi hiki kuwa na nidhamu ya uwekaji akiba na pia kuanza kuwekeza kupitia fursa mbalimbali. Sasa kinakuja na program maalum kabambe kabisa ya kusaidia wanawake wengine kuanzisha vikundi kama hivi na sisi kuvilea ili kuja kuwa vikubwa na mwisho kuleta matokeo chanya ndani ya chama chenyewe na taifa kwa ujumla. Siku ya Jumamosi tarehe 20 tunawakaribisha wanawake wengine wanaotaka kujifunza namna bora kabisa ya kuanzisha vikundi na pia kujifunza namna ya kuendeleza vikundi vyao ili vilete tija miongoni mwao.
Kwa upande mwingine, Charity Mwakalonge amesema kuwa siku hiyo kutakuwa na uzinduzi wa kampuni ya bima ambayo itaanza kutoa huduma hivi karibuni, sambamba na kuzindua kitabu chenye fursa 50.
Hiyo tutazindua rasmi kikundi chetu cha Malkia Ladies, lakini pamoja na uzinduzi huo tutazindua kampuni yetu ya bima ambayo itaanza kutoa huduma hivi karibuni. Pia tutazindua ramani ya Malkia Women Market Mall yenye maduka zaidi ya 100 ili kuwapa wanawake sehemu ya kuuzia bidhaa zao. Mwisho tutazindua kitabu chetu cha fursa 50 pamoja na YouTube channel inayoitwa Malkia Ladies TV ambayo itakuwa chachu ya akina mama kupata elimu ya masuala ya vikundi na uwekezaji. Malengo yetu ni kusaidia wanawake wenzetu kupitia biashara, kwani tunategemea Kwa watakaohudhuria na kuanzisha vikundi vyao, tutachagua vikundi vitatu tu kwa kuanzia ili tuvilee vifikie kiwango kikubwa kuliko hata cha kwetu sisi.
Hata hivyo, Husna Mkupete, kaimu mwenyekiti wa kamati ya jamii, pamoja na Chevawe Mberesero, mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji, kila mmoja amewataka wanawake hususani katika mkoa huu wa Dar es Salaam kujitokeza kuja kuchota maarifa kutoka Malkia Group.
Napenda kusisitiza wanawake sehemu mbalimbali kwamba ni wakati wa kusimama, wakati wa kunyanyuka. Wanawake wengi sana wanatamani kufanikiwa, wanatamani kufika mbele, lakini kwa namna moja au nyingine wanashindwa pa kujua pa kuanzia, wengine wanashindwa kupata support, wengine hawana ideas, wengine hawajui itakuwaje mpaka waweze kusimama. Nataka tu niwatie moyo kwamba inawezekana, kwa sababu kama sisi Malkia Ladies tulianza chini, tulianza kidogo, lakini leo hii tuna mawazo makubwa, tuna malengo makubwa sana. Naamini kabisa wanawake kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania, kila mmoja anaweza. Cha msingi, fika tarehe 20 Novemba, ni siku ambayo utaenda kujifunza, utaenda kuangalia namna ambavyo hata wewe unaweza ukaanzia kutoka chini, ukatafuta namna ambayo ukawekeza na ikaja kukusaidia. Mimi
Napenda kutoa wito kwa wanawake wenzetu wasiache kuja siku ya Jumamosi kwa sababu hawatatoka bure, watatoka na maarifa mengi. Tumeandaa fursa zaidi ya 50 kwa ajili ya kuanzisha uwekezaji katika vikundi vyao. Kwa hiyo tunategemea wanawake watakapotoka pale wataenda sasa kuanza kuwekeza na kujiinua kiuchumi, na ambao watakuwa tayari tutawalea kwa maana wafikie malengo makubwa zaidi hata ya sisi.
Aidha, Anet Kushaba pamoja na Peter Msechu watakuwepo siku hiyo ya tamasha la Malkia lenye lengo la kuwapatia wanawake elimu juu ya vikoba.
We are the chosen generation, called for to show His excellence. All that the Father is gonna is given me, 'cause I know who I am. I know who God says I am, where He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who I am. Na Malkia Ladies, they know who they are. So karibuni sana tarehe 20 pale PTA Sabasaba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unakula madini lakini pia unakula burudani. So karibu sana Anet Kushaba with the Stars Band, tutakuwepo pale. Pia kaka yangu Peter Msechu atakuwepo. Kwa hiyo tunakuhakikishia burudani iliyotosha kabisa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo, sambamba na Gertrude Mongella naye atakuwepo katika uzinduzi huo katika viwanja vya Sabasaba. Akley Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa ya Akley Mkumbata inatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nitarejea hivi punde kwa ajili ya habari za michezo. Na bado unaendelea kuitazama Dunia Duara ya Mlimani TV na uko nami Joel Mbumi. Sasa tunaelekea katika habari za michezo na burudani, ambapo kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba Hamisi Kisiwa amesema mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama utafanyika Jumapili Novemba 21 na kuwaasa wanachama kulipia kadi zao ili washiriki mkutano huo.
Sports Club, wapenzi wa Simba Sports Club na watu wote wanaoitakia kheri Simba Sports Club. Tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama, na nichukue nafasi hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwakumbusha kwamba mkutano wetu mkuu wa mwaka 2021 unatazamia kufanyika Jumapili ya mwezi huu wa Novemba Pale katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ulioko mtaa Milambo Street, Dar es Salaam. Mkutano unatazamia kuanza saa 3 asubuhi na tunatazamia kumaliza mapema kwa hali ilivyo na zile ajenda zenyewe zilivyo. Lakini pia niwakumbushe, ili uingie katika mkutano ni budi ulipe ada yako ya mwaka 2021, kwa maana usiwe na madeni yoyote. Lakini kama haitoshi, unaweza ukalipia kwa mawakala. Nenda kalipie ada yako hivi sasa. Pia angalia hapo chini inapita mbele yako pale mkutanoni. Tunachokuomba ufike mapema, njoo na kadi yako, isiwe tabu katika kukuhoji na taharuki kwamba kadi yako umeisahau. Anza sasa kuiweka kadi yako vizuri ili siku ya Jumapili uingie salama bila bughudha yoyote. Nawashukuru sana na nawatakia mkutano mwema. Asanteni sana.
Naam, kwa taarifa hiyo ya michezo na burudani ndo nahitimisha mkusanyiko wa habari mbalimbali katika Dunia Duara hapa Mlimani TV Novemba 17, 2021. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hizi kukufikia popote pale ulipo, mimi ni Joel Mbumi na nimalizie tu kusema kwamba muogope Mungu na hasira zake, lakini sio binadamu na maneno yao. Binadamu walisema, watasema na wataendelea kusema. Uwe na wakati mwema.